Mtoto mmoja analazimika kuchukua majukumu ya mtu mzima ili kumsaidia mama yake ambaye anaishi na ulemavu. Mtoto huyo wa darasa la 4 hulazimika kurauka ili ampeleke mamake mahala anapofanyia kazi na kutoka shuleni mapema ili kumchukua na kumrudisha nyumbani. Hata hivyo, hali hiyo imeonekana kumkosesha masomo na kumnyima fursa ya kufurahia utoto kama anavyotueleza Faiza Maganga.
Utundu na michezo ya kitoto hayajui kamwe Kevin, licha ya kuwa na umri wa miaka 10 tu. Maisha yamempokonya utoto na kumtwika majukumu ya utu uzima pasina hiari yake. Kevin ndio msaidizi wa mamake ambaye alipooza tangu utotoni, kando na kuwa na majukumu ya kuwashughulikia wadogo wake,
Tunaamka asubuhi by saa 10:30, tunajitayarisha. Ikifika saa 12 kamili tunatoka, ananipeleka hadi kwa kazi,
jukumu ambalo limemkoseshea Kevin mengi.
ananishughulikia pale. Akimaliza anarudi shule ambaye ni distance tena.
Mara nyingi hupata somo la kwanza limekamilika na inabidi kukosa hayo. Wakati mwingine anakosa kabisa kwenda shuleni iwapo shughuli za mamake zinamhitaji kuwa pamoja naye. Darasani anaonekana kuwa mwingi wa mawazo wakati wote, sio tu kwa kufikiria majukumu bali pia njaa inamtatiza.
At lunchtime, he takes the younger sister. Maybe they fetch water from the tap. They sit somewhere isolated. And then that's their lunch.
Na baada ya siku nzima shuleni, kibarua kinamsubiri.
Tena jioni namchukua tena namrudisha, alafu anakuja ndo anaosha vyombo zenye kama zenye ameacha za asubuhi. Kama iko nguo chafu anaosha, anapika. Hata saa zingine, hata saa zingine hakuna chakula tunalala njaa.
Kevin hana namna ila kuendelea kukabili changamoto za maisha akitumai mkondo utabadilika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.